Kusalimu kwa jina la Yesu. Leo Mungu anataka atufundishe jambo ambalo tutaweza kujifunza, na leo tunaenda kuangalia kwamba ni mtu gani anayeweza kulaaniwa kwenye maisha. Ni mtu gani anayeweza kulaaniwa? Maana Yesu anasema kwamba laana isiyo na sababu huwa haimpati mtu. Sasa nataka nikwambie kwamba au nikufundishe kwamba unapoona haya huyafanyi ndo unaweza kupata laana. Kwenye Ezekieli 18 pia imesema kwamba kuna laana chanzo chake ni pale mtu ambapo mzazi amefanya machukizo, lakini na mtoto akafanya machukizo yale yale ya mzazi, haiendei njia ya Bwana. Lakini mtoto akifanya yale yanayompendeza Mungu, ina maana hatobeba laana ya wazazi. Kwa hiyo huwa hakuna laana ya vizazi kama wewe ukirudi kwenye misingi ya kumpendeza Mungu na ukaiacha njia isiyompendeza Mungu. Lakini pia ni mtu gani sasa anayeweza kulaaniwa na Mungu? Maana laana zinatoka kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14 inazungumzia baraka kwa wale wanaofuata sheria ya Bwana. Lakini kuanzia mstari wa 15 mpaka 50 inazungumzia laana itakayowapata wale wanapoacha kumfata Mungu na sheria zake. Lakini pia ukisoma Yeremia 11 mstari ule kuanzia wa 3 utaweza kugundua kitu mpaka ule wa 4. Anakuambia hivi kwamba anakuambia kwamba Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya niliyoamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. Lakini pia alipowatoa wana wa Israeli kutoka Misri katika tanuru ya chuma, akasema mtiini sauti ya Bwana au tiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niliyowaagiza ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu kwenu. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo Mungu anaangalia kwamba laana inaachiliwa kwa mtu gani? Inaachiliwa kwa mtu ambaye anaacha maagizo ya Mungu, anaacha sheria ya Bwana, anaacha kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu kukuumba duniani na kukuweka, alikuweka ili utii sauti yake. Ndio maana tukiangalia Adam na Hawa waliweza kufukuzwa na kulaaniwa walipoacha kutii maagizo ya kuacha kula tunda lililokuwa limekatazwa. Na kizazi hichi Mungu atakiacha pale kinapoacha kufata yale yaliyoagizwa kipindi kile Musa anatoa amri zake. Lakini si hilo tu, pia kizazi hiki kinaweza kiadhibiwe kisipomwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambaye sasa kuja kwake amekuja kuukomboa ulimwengu, ambaye anahitaji tumjue yeye, tumwamini yeye na kufata amri na sheria za Bwana ili tuenende katika njia inayompendeza Yesu. Na sheria Yesu Kristo alizozitoa ni kuu tatu. Ya kwanza akasema tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu zote. Kwa sababu alisema tukimpenda Mungu hivyo, ina maana hatutoweza kuzini, hatutoweza kuiba, hatutoweza kusema uongo, hatutoweza kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini pia akasema tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu. Ina maana tukiwapenda majirani, ina maana humo humo ndani ya majirani wanaweza wawemo maadui. Kwa hiyo tukiwapenda, ina maana tunafanyaje? Hatutoweza kuwatendea vibaya ndugu zetu, ina maana tutakuwa watu wa upendo. Lakini akasema tupendane sisi kwa sisi, ina maana yeye Baba na Roho Mtakatifu ni umoja na ni wapenzi, yani wanaishi kwa upendo. Ndio maana akasemaje, sisi ni wamoja. Ndio maana siku moja ukisoma kitabu cha Yohana, Filipo aliwahi kumuuliza Yesu akamwambia hivi, tuoneshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia hivi, Filipo, umekaa na mimi muda huu wote mpaka sasa haunijui? Akaniambia Baba yu ndani yangu nami ndani yake. Kwa ukiona maono utakuja kugundua Baba, Mwana na Roho ni kitu kimoja, kiko sehemu moja, na wanapanga kitu kimoja na wanaamua kitu kimoja. Wakiamua kufanya hivi wote wanakubaliana. Kwa ni watu ambao wana upendo wa hali ya juu.
Ndio maana maandiko yanasema Mungu ni pendo. Ule upendo walionao wa kuweza kukomboa ulimwengu, wa kuweza kuwaponya watu, wa kuweza kuwaongoza na kuwabariki watu, wa kuweza kuwapa maelekezo watu. Kwa sababu ngoja nikwambie, Mungu anapokuambia nifuata sheria hii, yeye hana faida yoyote, wewe ndo una faida. Kwa sababu anapokuambia labda usizini, alafu nitakufanikisha, ina maana wewe ndo una advantage kwa sababu utafanikiwa. Usipofanya wewe pia una hasara. Kwa hiyo amri za Mungu zipo kwa faida ya mwanadamu. Ndio maana Daudi akasemaje, naipenda sheria yako ajabu, na maneno yako yakawe ni taa ya miguu yangu. Kwa tunapoanza kupenda sheria ya Bwana, ndugu, hapo ndipo tunaanza kuwa wana wa Mungu. Tunapoanza kuwa wana wa Mungu, hapo ndipo Roho wa Bwana anaanza kukaa ndani yetu. Roho wa Bwana anapoanza kukaa ndani yetu, atatutenga na uovu na kutushindia, na tutakuwa na ujasiri siku ya mwisho kuingia mbele ya kiti cha hukumu, mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawapenda sana. Ningependa kuanzia leo anza kubadilika, anza kumwamini Mungu, anza kutembea kwenye misingi yake ili uweze kuepukana na laana, kwa sababu laana haipatikani kwa watu kukutamkia, labda mchawi au mganga kutamka. Hiyo laana ya mchawi wa mganga itaweza kukupata kama haufuati sheria ya Bwana. Lakini kama unaenda na misingi na Mungu, ndugu, Mungu anakwambia nitakuwa adui wa adui zako, nitakuwa mtesi wa hao wanaokutesa. Lakini pia Mungu anakwambiaje? Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kwa hiyo ukiwa vizuri na Mungu, hakuna yeyote anayeweza kuleta madhara kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa sura ya 5 mstari wa 18, anakuambia na wale wanaompenda Mungu huyo mwovu hawezi akawagusa. Ina maana shetani hana mamlaka kwa mtu anayempenda Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia niliyokufundisha, utaweza kukimbia laana yoyote na wala hakuna giza litakaloweza kuweza. Usije ukahisi wao mizimu ya nyumbani, sio wao wachawi. Hawana mamlaka ukiwa unafata kanuni na sheria ya Bwana. Lakini wale watakuwa na mamlaka kwa sababu umemwacha Mungu. Kwa hiyo shetani umekuwa mali yake. Hemu angalia Musa alipokufa kwenye dhambi, kwa sababu Musa alikataa kutii sheria ya Bwana. Alipoambiwa nenda uambie mwamba wa Meriba utoe maji, alafu Musa kwa hasira akaenda akaupiga mara mbili. Ni kweli maji yalitoka, lakini Mungu akamwambia, wewe Musa, kwa sababu umeniaibisha mbele ya wana wa Israeli, Kanani hiyo nchi yenye maziwa na asali hutoingia. Kwa hiyo akaja akafa kwenye mlima wa Nebo, na mwili wake Mungu akaupoteza, wala hakuna aliyeweza kujua. Labda vita ikaja ikaonekana mbinguni kati ya Mikaeli na Shetani, Shetani akitaka huo mwili. Na kwa sababu huyo alikuwa mwenye dhambi, ina maana mwili ulikuwa ni mali ya Shetani. Lakini sasa kilichotokea ni nini? Mikaeli akamwambia na Bwana akukemee. Kwa hiyo nikiwa na maana gani? Laana ya mwanadamu, kufa kwa mwanadamu kunatokana na kwamba mwanadamu huyo ameshindwa kufata kanuni za Mungu. Ndio maana Yesu akasemaje? Yule atakayeniamini akiwa bado anaishi hatokufa milele. Lakini ingawa mtu yeyote aliyekufa akiniamini, huyo ni anaishi. Kwa sababu siku ya mwisho kitakachotokea ni nini? Wale wote wanaokufa katika Kristo wanaenda paradiso, sehemu ya mangojio. Kule unabadilishwa mwili na unaanza kufurahia maisha. Lakini wale wanaokufa kwenye dhambi wanapelekwa kuzimu sasa hivi, sehemu yenye mateso. Kama wewe ulikuwa ni mwongo, ulimi unavutwa na unapigwa. Kama wewe ulikuwa ni mzinzi, ndugu, jua kitakachokutokea ni nini. Sasa kaa tafakari maisha yako. Leo uko hivi, unakula, unatenda dhambi, unafanya kila uchafu wote wa dunia hii. Lakini je, ukiondoka una ujasiri? Kumbuka maisha ya kule kwa wenye haki ni furaha, lakini kwa wenye dhambi ni mateso. Kwa sababu kule unaenda milele. Hapa utaishi kwa muda mfupi tu, labda miaka 60, 70, 80, 120. Lakini baada ya hapo huko unaenda kuishi milele na milele. Ndugu, unataka kuishi kwenye mateso au unataka ujiepushe na laana na anasa na vitu vya dunia hii ili mwisho wa mwisho uje ule raha ya milele? Ni uchaguzi ni wako sasa. Maana Yesu akasema njia inayoenda kwenye uzima ni nyembamba sana, ni wachache wanaoiona.
Lakini njia inayoenda kwenye upotevu ni kubwa na wengi wameangamia huko. Chunguza, chukua hatua, usije ukaangamia siku ya mwisho. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.